Habari za leo rafiki, hongera na karibu sana kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa. Hiyo ndio kanuni yetu kubwa tunaweka pamoja hapa mimi na wewe rafiki yangu, ambako nakupatia maarifa sahihi, wewe unaweka maarifa yako kwenye vitendo, alafu sote pamoja tunapata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Karibu leo tujifunze kuhusu wateja tarajiwa wenye sifa. Wateja tarajiwa wenye sifa. Sasa kwenye mfumo wetu wa mafunzo wa mauzo ambao unaitwa Chuo cha Mauzo, tuna mfumo bora kabisa wa kuweza kukuza mauzo kwenye biashara kwa kuanza na kuongeza idadi ya wateja kwenye biashara. Na kuongeza wateja wa biashara, tunaanza na wale wateja tarajiwa. Wateja tarajiwa hawa ni wale wateja ambao wanaweza kuwa wateja wa biashara yako lakini bado hawajanunua. Ni wateja ambao wanaweza wakawa wanahitaji wa kile ambacho wanakiuza lakini bado hawajanunua. Hawa wateja ambao ni wagumu mara nyingi sana kuwapata, kuwashawishi wanunue, kwa sababu kwanza wana wasiwasi, hawajawahi kununua kwako, wananunua kwa mtu mwingine na mengine mengi. Sasa hatua ya kwanza ya kukuza mauzo ni kuongeza wateja tarajiwa wengi. Na kwenye masomo ya nyuma nishakwambia kitu kimoja kwamba wateja tarajiwa wapo wengi zaidi. Kwa hiyo ukiwa wewe kama muuzaji ambaye sio mvivu, unaweza kupata wateja wengi sana tarajiwa kiasi kwamba watakutoa pumu kwenye kuwafuatilia. Lakini sasa inapotokea sasa kuna wateja wengi tarajiwa umetengeneza, utajua ni yupi wa kuhangaika naye na yupi wa kumwacha sasa, kwa sababu unakuta kama nchi na watu milioni 60, yupi mteja wako, yupi sio mteja wako, au na watu milioni 10 ambao wanaweza wakawa wateja wote, wanaweza wakawa wateja, au watu 50,000 na kuendelea. Sasa ili kuweka nguvu zako sehemu sahihi, ndipo inapokuja hii dhana ya wateja tarajiwa wenye sifa. Sasa wateja tarajiwa wenye sifa ni wale ambao kweli wana uwezo, wanahitaji kile ambacho wanakiuza, lakini pia wanaweza kukipata. Na ili kuweza kujua hawa wateja ni wa aina gani, kuna sifa nyingi sana za kuangalia. Lakini kwenye programu yetu ya Chuo cha Mauzo tunaangalia sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza ni kwanza, huyo mteja inabidi awe na maumivu. Maumivu ni kile kitu ambacho mtu anakihitaji ambacho maisha yake hayawezi kuendelea bila kukitatua. Anaweza kuwa maumivu kama maumivu kweli, au kama uhitaji au changamoto, chochote kile ambacho kinataka mtu anaona kwamba maisha yangu hayawezi kwenda bila ya kutoa hiki kitu, hayo ni maumivu kwake. Sasa kwenye maisha na kwenye jambo lolote lile, watu huwa wanachukua hatua pale ambapo wana maumivu. Kwa mfano, ikitokea umepewa tangazo, umesoma tangazo, bwana kuna hii dawa vitamini ambayo itakuzuia usipate maumivu ya kichwa. Na mtu atanunua ile dawa, hata kama ni sina maumivu ya kichwa ya kazi gani? Lakini ukipata maumivu makali ya kichwa, ukaambiwa kuna hii dawa na maumivu ya kichwa mara moja, unaikimbilia moja kwa moja, unachukua dawa na kunywa, uondoe maumivu ya kichwa, sababu hatuwezi kuvumilia maumivu. Kwa hiyo lazima ujue biashara yako, huduma unauza au bidhaa unauza inatatua maumivu gani ambayo mteja tayari anayo. Hapo ndipo kwanza, sababu bila maumivu ni vigumu sana kuwashawishi watu kuweza kuchukua hatua kwenye kile ambacho unakiuza. Kwa hiyo sifa ya kwanza maumivu. Sifa ya pili tamaa. Tamaa. Sisi binadamu huwa tunafanya maamuzi kwa hisia kwanza, halafu tunayahalalisha kwa fikra. Japo sivyo tunavyopenda kuamini. Huwa tunaamini kwamba tunafikiria, tunapiga hesabu na hivi. Lakini ukweli ni kwamba tunafanya maamuzi kwa hisia kwanza, halafu tunayahalalisha kwa fikra. Sasa hisia kuu ambayo inasukuma kwenye maumivu ni tamaa. Tamaa ya kupata kitu, hofu ya kupoteza. Yaani vitu vile hizo ndio nguvu pia zinasukuma watu. Tamaa ya kupata kitu, hofu ya kupoteza. Kwa hiyo kwenye kile ambacho unakiuza, katika wateja ambao unawalenga, angalia yule ambaye ana tamaa ya kupata kile ambacho tayari ana msukumo ndani yake, anataka apate hiki kitu. Mtu anataka na maumivu lakini akawa tayari kuvumilia. Lakini ni pale ambapo mtu anasema nimechoka sasa, sitaki tena maumivu, nataka kutoka pale, nataka kupiga hatua. Ana msukumo ndani yake, ndiye mteja ambaye anafaa wewe umfuatilie na usipoteze nguvu zako, sababu huyu ni rahisi kumshawishi akaweza kununua. Kwa hiyo sifa ya pili ni tamaa. Sifa ya tatu na ya mwisho kwa leo ni mamlaka au uwezo wa kumudu. Sasa unaweza ukaona na mteja ana maumivu kweli, anatamani kutatua tatizo, lakini hawezi kumudu, kwa sababu biashara sio kituo cha misaada. Biashara sio dini. Biashara ni kitu cha kiuchumi ambacho kinahitaji mtu aweze kununua kwa kulipa fedha.
Kwa hiyo sifa nyingine kuangalia kwamba mteja lazima awe na uwezo wa kumudu, awe na uwezo wa kulipia kile ambacho unakiuza, awe na uwezo wa kufanya maamuzi kama ni kwenye biashara ya kununua kile ambacho unakiuza. Kwa hiyo angalia sifa hizo tatu, rafiki yangu: maumivu, tamaa na mamlaka, au uwezo wa kumudu katika kuwafuatilia wateja. Na utakapofuatilia wateja kwa muda mrefu zaidi, itakuwa rahisi kwako kuweza kuuza na kuweza kupata matokeo makubwa sana. Karibu kwenye programu ya Chuo cha Mauzo, programu ambayo itakupa mafunzo bora kabisa kwa muuzaji bora kwa kutokea, na utaweza kukuza mauzo kwenye biashara yako. Kupata huduma hii tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170, na utaweza kujifunza zaidi. Asante na karibu sana.